Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, ni furaha kubwa kuweza kuungana na nyinyi kwa mara nyingine tukiweza kukumbushana mawili matatu kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoweza kutukusanya pamoja hapa katika nyumba hii yake baada salati al-fajr. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake atukusanye peponi pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Naam, tutaendelea pale tulipokuamia. Tafadhali.
الحديث الثاني: مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام.
Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.
sallallahu sallallahu
قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Hasbuk. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia nukta muhimu kuhusiana na al-imanu bil qadar, kuamini qadar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kila kitu, na al-iman bil qadar ni katika nguzo ya imani, na tukafafanua kwa undani tukasema ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yajua kila kitu, yajua yaliyopita, yajua ya sasa, na yajua yatakayotokezea, na yajua yale ambayo hayajatokezea. Lau ingetokezea Mwenyezi Mungu ajua ingetokezea vipi. Ya'lamu ma kan, ma yakun, ma sayakun, ma lam yakun, law kana kayfa yakun. Binaan ala hadha, mtu akiwa ni mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu hajui ya kesho, atakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu. Na ya kesho ni ilmu al-ghaib, ya kesho hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui yaliyofichika. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani, kama Mwenyezi Mungu anavyotueleza, lau mtume wetu angejua ya mambo ambayo yanayotokezea kesho, basi angejua kama kuna khairi fulani kesho, angekuwa ni mwenye kuilenga. Angejua kwamba kuna shida fulani itatokezea, basi hangefanya. Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam angejua katika vita vya Uhud atauawa Hamza na Muadh ibn na Mus'ab ibn Umair na wengine, hangeenda. Kwa hivyo hii ni ilmu khasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua yaliyofichika. Kisha tukasema marhalat alkitaba, baada alilm marhalat alkitaba. Mwenyezi Mungu akaamrisha kila kitu iandikwe kulingana na ilmu yake. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, Mwenyezi Mungu aliumba kalamu, akaambia kalamu uktub, andika. Sasa kila kitu imeandikwa katika Lauhul Mahfudh, kila kitu imeandikwa katika Lauhul Mahfudh. Kisha baada hapo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubainisha kwamba baada hapo Mwenyezi Mungu ameumba vitendo vyetu. Vitendo vyetu kama vile ametuumba sisi, pia vitendo vyetu Mwenyezi Mungu ameumba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, vitendo vyetu pia Mwenyezi Mungu ameumba. Marhala nne ni kwamba ni mashia, mwanadamu hawezi kutoka nje ya vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Hakuna mtu aweza kumlazimisha chochote Mwenyezi Mungu, na yote tunayofanya ni kulingana na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, japokuwa mwanadamu amepewa khiari ya kuchagua, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Leo insha Allah tutaingia katika Martaba ya tatu katika dini ya Kiislamu. Martaba katika dini ya Kiislamu, al-Islam, kisha al-iman, kisha al-ihsan. La shaka al-Islam ni katika mambo ambayo itamwingiza mtu peponi, lakini juu ya Uislamu kuna al-iman na juu ya al-iman kuna al-ihsan. Sasa aliyefika katika al-ihsan tayari yuko na iman na yuko na Islam. Aliyefika katika marhala al-iman hajafika ihsan, lakini yuko na Islam. Aliyefika katika Islam bado hajafika katika al-iman na katika al-ihsan. Na daraja ya juu katika dini ni al-ihsan, na hii ndo leo tutakayoangazia. Al-ihsan hiya masdarun ahsana yuhsinu wa huwa badlu al-khair. Na maana al-ihsan katika lugha ni kufanya khairi, kufanya mazuri, kufanya mema. Na al-ihsan kulingana na haki ya Mwenyezi Mungu ni kufanya ibada bil itqan, to perfection, kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kufanya kwa ukamilifu na kwa kuitimiza mpaka uifikishe kilele, to perfection. Na hii ndio inayokusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa mal ihsan, al-ihsan ni nini? Akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama we humuoni basi yeye yukuona. Hapa kuna jumla mbili. Jumla ya kwanza, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, umwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, na hii ndo a'la martaba, ile kuwa ya juu kabisa, kwa sababu mmoja wetu akiwa ni mwenye kufanya jambo kana kwamba Allah yuko mbele yake, basi mtu kama huyu atafanya ibada katika hali ya ukamilifu, because yuona kana kwamba anamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha inakuja marhalatun duna dhalik. Kisha baada hapo, if hauna hiyo feeling ya kwamba Mwenyezi Mungu namuona kana kwamba namuona, basi angalau uwe na ile ya kwamba Mwenyezi Mungu yaniona. Fa in lam yakun yarak, in ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ikiwa wewe basi huhisi kana kwamba unamuona, then at least know that Allah is seeing you. Kwa hivyo hii ni marhala ya almuraqaba, ni mtu kuwa na muraqaba, bimaana anajua kwamba Allah yaniangalia kila kitu ninachofanya. Sasa hii muraqaba, kuna mtu kufanya jambo kana kwamba Allah yuko mbele yake, na kuna mtu kufanya jambo kana kwamba Allah anamuona, na hii ni katika ihsan. Ikhwani fillah, ihsani hii imeweza kukusanya adh-dhahir wal-batin. Katika dini ya Kiislamu, al-Islam imefungamana na mambo yanayoonekana, adh-dhahir, kuswali, kufunga, haya ni mambo watu wanaona, kwenda haji. Tofauti na al-iman. Iman imefungamana na mambo ya ndani. Sisi, mimi na wewe, tuweza kumwona mtu ni Mwislamu akiswali, lakini hatujui imani yake aliyomo ndani ya moyo, hatujui je yamwamini Mwenyezi Mungu namna gani, hatujui imani yake juu ya malaika. Haya yamefungamana na mambo ya ndani. Kwa hivyo Uislamu huwa dhahir, yaliyodhihirika, yanayoonekana. Wal imanu huwa albatin, na imani yamefungamana na mambo ya ndani, batin. Hakuna anayeona imani ya mtu, wala hakuna mtu aweza kupima kiwango cha imani ya mtu. Na al-ihsan imekuja ikakusanya zote mbili, ikakusanya adh-dhahir wal-batin. Ni utaona mtu anaposwali ikiwa yuko na ihsan atakuwa na khushu', na akiwa na khushu' utaweza kuhisi huyu mtu vile anavyoswali. Kuna baadhi ya watu wanavyoswali utashangaa vile wanavyoswali, wanaswali kwa utulivu mpaka utajua huyu mtu anapata ladha na utamu katika kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tufikishe daraja hiyo. Na kuna wengine utahisi anaposwali huyu mtu concentration yake haiko pale, kama vile yule sahaba alipokuja akaswali msikitini, akaja kwa Mtume sallam akamsalimia, kisha Mtume sallam akajibu salamu, kisha akamwambia wewe rudi, hujaswali, nenda kaswali tena. Akaswali mara pili, akaswali mara tatu. Baada ya mara tatu kurudishwa, basi akasema Rasulullah, mimi zaidi hapa mimi sijui, hebu nifundishe. Mushkila ilikuwa wapi? Mushkila ilikuwa katika utulivu na tumanina na sakina katika swala yake. Ilikuwa inadhihirika huyu mtu anavyoswali haswali kisawasawa. Ikhwani fillah, al-ihsan, kuna mambo kadhaa yanayohusiana na ihsan. Njia gani utakuwa ni mwenye kufuata ili upate hii al-ihsan?
Ili ufike daraja ya kwamba wasifanya ibada kana kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema jambo la kwanza ni umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake na utukufu wake na uwezo wake na rahma yake na adhabu yake, the moment you know Allah, utapata ihsan. Njia ya kwanza ni mtu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala biasmaihi wa sifatihi wa bimakhluqatihi wa ayati. Njia hizi mbili zitakufanya umjue Allah. Njia ya kwanza umjue Mwenyezi Mungu kwa jina zake na kwa sifa zake zilizotukuka. Ukisikia mahali kuna mahali mtu yafundisha juu ya Mwenyezi Mungu, jina zake, sifa zake, kaa umsikize, umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kando na hayo, katika njia na jinsi ya kumjua Mwenyezi Mungu ni kujua Mwenyezi Mungu kupitiana na uwezo wake na aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika aya moja, hivi sasa tumekaa alfajiri, lakini tumeingia msikitini ni giza, lakini baada ya darsa tukitoka hiyo giza imepotea. Hii ni katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau Mwenyezi Mungu atazuia hii jua, basi ujue ya kwamba giza itatanda na hakuna mtu aweza kuleta mwangaza, na gharama itakuwa nyingi, na stima zitakuwa nyingi, na bili za stima zitakuwa nyingi, na juu yake baada hapo tutakuwa ni wenye hatuwezi kupata mwangaza ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea jua. Hata tuwashe taa zote za duniani, hata tutumie kila kitu, hatuwezi ila kwa hii jua ambayo Mwenyezi Mungu ameumba. Na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kutakuwa na mwangaza, hakuna mtu aweza kuleta giza. Ikhwani fillah, kwa hivyo njia ya kwanza kupata kufika daraja ya ihsan ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya pili ni muraqabatullahi fi kulli amal, ni kuangalia Mwenyezi Mungu, kuhisi na kuona kwamba Mwenyezi Mungu yaniona, Mwenyezi Mungu anisikia. Kila khutwa, kila amal, kila tendo unayofanya uona kana kwamba saa zingine kuna baadhi ya watu wakienda mahali, akitaka kufanya jambo, akiona kamera anaogopa, anajizuia, ajua kwamba atafanya nini, ataonekana. Sasa muraqabatullah fi kulli amal ni kuhisi kwamba kuna kamera inakuangalia kila saa, lakini bimarhalati al-a'la ni kwamba ni Mwenyezi Mungu anakuona. The moment pindi unapomtoa Mwenyezi Mungu katika picha, yani wewe Allah is not in your mind, utafanya unachotaka. Kwa hivyo muraqabatullah fi kulli amal, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu yaniona, yaniangalia. Katika njia nyingine yenye kukusaidia ufike marhala ya al-ihsan, walilmu bi anna Allah bi kulli shay'in alim wa ala kulli shay'in shahid, kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu yajua kila kitu na yuashuhudia kila kitu. Allah is a witness, yote unayofanya Mwenyezi Mungu yuko pale. Jambo lingine litakusaidia ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu uweze kufika marhala al-ihsan. Ulama wametaja la ya'zumu anhu mithqala dharra, hakuna kitu kinafichika kwa Mwenyezi Mungu, hata kama ni ndogo namna gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaona. Hata kama iwe ni giza namna gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaona. Ulama wakatoa mfano kuonesha namna Mwenyezi Mungu anavyoona, akasema ni kama mdudu mweusi anayetembea juu ya jabali nyeusi wakati wa giza iliyotanda usiku mweusi. Angalia mfano huu, ni kama mdudu mweusi anayetembea juu ya jabali nyeusi, mawe nyeusi anatembea, you cannot see. Tena juu yake giza imetanda usiku mweusi. Hayo yote subhanallah, Mwenyezi Mungu anaona. Kwa hivyo katika mambo ambayo yatakusaidia ni haya mambo ambayo ulama wametaja. Jambo la kwanza maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu. Jambo la pili muraqabatullah fi kulli amal, kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wewe katika kila jambo, na wewe katika kila amali unayofanya. The first thing wataka kufikiria si Mwenyezi Mungu aniona, wacha nifanye. Jambo la tatu ni kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu yajua kila kitu na ni shahidi kwa kila jambo unalolifanya. Jambo la nne, hata liwe ni ndogo namna gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaona. Ikhwani fillah, na hii al-ihsan Mtume sallam amegawanya sehemu mbili kama tunavyoona. Sehemu ya kwanza Ni mtu kumwabudu kana kwamba anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamwabudu Allah kama ambaye yuko mbele yako unamuona. Hii ni marhala ya kwanza. Marhala ya pili, Mtume sallam amefanya akatueleza, ikiwa basi huwezi kufika hiyo daraja, basi angalau daraja ya chini, kama huwezi kufanya ibada kama ambayo unamuona Allah, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu yakuona yeye. Hii ni marhala ya pili. Ulama wanasema almartabatu alula an ya'budu al-insana rabbahu ka'annahu yarah, ibadatu at-talabi wash-shawq. Hii ni ibada ya mtu kupenda na kuwa na raghba, na hii ni ibada ambayo inaleta mahaba, mtu kumpenda Mwenyezi Mungu, na itamfanya yeye pia Mwenyezi Mungu ampende, kwa sababu atataka kila jambo, nataka nimfurahishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu, acha nifanye vile anavyopenda. Kando na hayo, martabata thani, ulama wamesema idha lam ta'budu Allah ka'annaka tarahu wa tatlubuhu fa'budu ka'annahu huwa alladhi yarak, fanya ibada kana kwamba yeye kuona. Ni moja katika hizi mbili. Huwezi ya kwanza ukafanya ibada kama ambayo unazungumza na Allah yuko mbele yako wamuona, basi angalau unapofanya ibada jambo ambalo Mwenyezi Mungu apenda, fanya kana kwamba yukuangalia. Kuhusiana na ibada hii ambayo itakusaidia uweze kuifanya kwa njia nzuri, ni ukifanya ibada uifanye kwa mahaba na kwa mapenzi. Mmoja wetu anapofanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analopenda, basi aifanye kwa njia ambayo ye mwenyewe yupenda na ye mwenyewe yumpenda yule anayemfanyia. Nitakupatia mfano, walillahi almathalul a'la. Leo una mgeni akwambia tu mimi nitakuja kesho inshallah nyumbani, ukamwandalia. Siku nyingine ukaambia kwamba una mgeni, lakini yule mgeni unampenda, utaandaa tofauti, japokuwa chakula ni kile kile, japokuwa hali uliotumia na mke wako alioandaa huyo mgeni na ukamkirimu ni vile vile, lakini unapofanya kwa mahaba, people can tell. Unapofanya kwa mapenzi inadhihirika. Sasa ibada tunapofanya, tunapokuja kuswali alfajiri, tunapofunga, wafanya ili hali wampenda yule unayemfanyia. Na sisi tunapofanya ibada tumfanyia nani? Ya ikhwan, tumfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada tukifanya tumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tufanye kwa mapenzi, na ukifanya ibada kwa mapenzi, wallahi utahisi utamu na katika ile ibada, wala hautachoka. Kando na hayo, katika ibada, jambo siri ya pili ya ibada ni kwamba ulama wametaja ghayatu ta'dhimi wa dhul, uifanye katika hali ya kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa mkubwa na kumtukuza, na wewe ni kitu kidogo, wajidhalilisha, kuwa mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya ibada na wewe wahisi ukubwa wa Mwenyezi Mungu na waona udogo wake, wahisi ukwasi wa Mwenyezi Mungu, na wewe waona haja yako na ufakiri wako, na wewe waona kwamba you cannot do anything without him, na wallahi hatuwezi kufanya lolote bila Mwenyezi Mungu, lakini wakumbuka katika ibada yako na wakuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kama hii itakupelekea umwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo utafanya kwa martabati al-ihsan. Tumetaja mambo mawili haya, kamali al-mahabba wa ghayati dhulli wa ta'dhim. Ukifanya kwa mapenzi na ukifanya kwa unyenyekevu na ukimtukuza Mwenyezi Mungu, basi ujue ibada hiyo itakuwa ukimaliza una thawabu nyingi zaidi. Tunapozungumzia al-ihsan, kuna nukta tatu muhimu kuhusiana na ihsan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotufundisha kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba tunamuona, na ikiwa sisi hatumuoni basi tuhisi kwamba yeye yatuona, ina malipo makubwa sana. Ulama rahmatullahi alayhim wamesema ya kwamba katika al-ihsan watu wametofautiana. Tumesema daraja ya juu katika dini ni al-ihsan, lakini hii ihsan watu wametofautiana. Hii ihsan kuna level 1, level 2 na level 3 ya hali ya juu. Level 1, hii daraja ya kwanza ya ihsan, ni hii ambayo Mtume SAW amesema ni kuhisi Mwenyezi Mungu yokuona na kufanya ibada kana kwamba wamuona Mwenyezi Mungu. Na mwenye kufanya hivi Akafika marhala ya ihsan. Hii ya kwanza tu, yani wewe waswali na wahisi wamuona Mwenyezi Mungu, wafanya ile ibada kama wamuona Mwenyezi Mungu. Je, wajua zawadi yako? Zawadi yako ni janna. Na kando ya kuingia janna, zawadi yako ni kwamba utamuona Mwenyezi Mungu namna ulivyokuwa duniani, ulivyokuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu, wafanya bidii katika ibada yako, ukaifanya kwa mahaba na kwa unyonge na kwa udhalilifu na kuona utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ukamjua Mwenyezi Mungu, ukajua vitendo vyake, ukataka kufanya kila jambo vile anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue ya kwamba kuna malipo Mwenyezi Mungu amekuandalia, na malipo yenyewe ni janna. Na kando na janna, Mwenyezi Mungu atakuonesha uso wake. Na katika neema kubwa ya janna si kuingia janna peke yake na kupata nyumba na kupata hurul ain na kupata kula na kunywa na kukutana na watu. Neema kubwa ya janna, the best thing in janna ni kuona uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema juu ya ihsan, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao waliofanya mema na mazuri na pia wakafika daraja ya ihsan, wana mazuri alhusna wa ziyada, na pia watapata ziada. Nini maana alhusna na nini maana alziyada? Mwenye kufika hii level ya kwanza alihsan. An Suhaib an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qal idha dakhala ahlul jannati janna, watu wa janna wakiingia ndani ya janna, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ataambia waja wake tukiingia janna, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Mwenyezi Mungu, waumini wakiingia janna na watu wote wakishakuwa wamekaa na neema na furaha katika janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza na watu wa janna, atawauliza turiduna shay'an azidukum, atauliza watu wa janna, kuna kitu mwataka niwaongezee waja wangu mlioko ndani ya janna, kuna kitu ya ziada? Watu wa janna watasema fayaqulun alam tubayyid wujuhana ya Rabb, si wewe umetutilia nuru na mwangaza katika uso wetu, nyuso zetu. Alam tudkhilna aljanna, tukuulize nini tena, si ushatuingiza janna ya Rabb. Watunajjina minan nar, tukuulize nini tena ya ziada, umetuokoa na adhabu yako. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, basi niko na zawadi, niko na zawadi ambayo nimewaekea zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayakshifu alhijab, fayakshifu alhijab, kuna kizuizi, watu hawezi kuona uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo kizuizi ni nur. Sasa wakiwa katika janna, ile kizuizi, pazia itaondoshwa. Ikiondoshwa wataona uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema sallallahu alayhi wasallam, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla, hakuna kitu watapewa watu wa janna iliyokuwa nzuri zaidi kuliko kuona uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qaraa, Mtume akasoma aya lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Kwa hivyo hii ni wale ambao wakifika marhala al-ihsan, hii ni ile ya kwanza kwanza, na hii ya kwanza wameahidiwa janna. Marhala ya pili ambao watu wakifika ihsan wametofautiana ni martabati alhayau min Allah. Kuna watu wakimwabudu Mwenyezi Mungu katika hali ya kuhisi Allah yuaniona, Allah yuaniona, Allah yuaniona, katika hali ya kila saa kujikumbusha Mwenyezi Mungu yuaniona, itawapelekea daraja ya wao kumwonea haya Mwenyezi Mungu, alhayau min Allah. Kuna watu wako na tabia na wanadamu wengi, na sote saa zingine tunaangukia hili jambo. Saa zingine tunataka kufanya jambo lakini kuna mtu yuko pale, twazuia. Kuna neno tunataka kusema hatusemi kwa sababu kuna mtu yuko pale.
Lakini al-asl ni kwamba ile neno kama wajua kwamba Mungu hapendi, uwe ni mwenye kuizuia, usilitamke hilo neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya munafiqin, asema wanaogopa macho za watu wakiwa na watu, wanajizuia wasifanye yale ambayo wangeyafanya. Lakini macho ya watu ikiondoka, yale ambayo waliotaka kuyafanya watayafanya, na hawajali kwamba Mwenyezi Mungu anawaona. Ndipo ulama wakasema fala taj'alillaha ahwana an-nadhirina ilayhi, usimfanye Mwenyezi Mungu katika wote ambao wanaokuona, katika wote ambao wanaokuangalia. Wewe wajali watu wote, lakini hujali kama Mwenyezi Mungu anakuangalia ama hakuangalii. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La taj'alillaha ahwana an-nadhirina ilayk. Wanasema ulama, usimfanye Mwenyezi Mungu awe katika watu wote wanaokuangalia, kando na Mwenyezi Mungu pia kukuangalia. Wote ambao wanaokuona, wanaokuangalia wewe waone haya, lakini Mwenyezi Mungu akiwa amebakia peke yake yukuona yukuangalia, you don't care. Waliyadhu billah. Martaba nyingine katika ihsan ambayo ni ya juu zaidi, tumesema ya kwanza katika ihsan ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuona kwamba Mwenyezi Mungu yukuona na wewe pia wafanya ibada kana kwamba wamuona. Kisha baada ya hapo inakuja daraja wamuonea haya Mwenyezi Mungu. Kisha inakuja daraja ya juu zaidi ambayo ni ya tatu, martabatul unsu billah, ni martaba ya wewe kusikia raha uko na Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa huwezi kukaa dakika moja bila Mwenyezi Mungu. Na hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku mmoja Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja, wa kana yaqumu min al-layl hatta tatafattaru qadamah, alikuwa akiswali usiku mpaka miguu yanafura kwa kusimama sana. Faqultu lahu lima tasna'u hadha ya Rasul Allah waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasul Allah, kwa nini wajitesa? Kwa nini kusimama sana? Na we kama ni madhambi ushasamehewa, kama kuingia janna ushaingia. Why all this trouble? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, afala akunu abdan shakura, je, hutaki niwe mja anayemshukuru Mwenyezi Mungu? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata utamu kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuzungumza naye, kiasi cha kuwa akiingia chooni sallallahu alayhi wasallam, akitoka chooni, tumefundishwa na watoto, tumefundisha madrasa, tukitoka chooni twasemaje? Au hamusemi mkisema ghufranak? Ahsant. Tukitoka chooni tunasema ghufranak, ya Rabbi nisamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo ametufundisha. Kwa nini Mtume anaomba msamaha? Siri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kukaa dakika moja bila kumtaja Mwenyezi Mungu, bila kuwa na Mwenyezi Mungu, kiasi cha kuwa akiingia chooni haruhusiwi kumtaja Mwenyezi Mungu, anakidhi haja zake. Akitoka anaomba msamaha kwamba imepita muda bila kukutaja. That's why we say ghufranak. Hiyo ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba msamaha sallallahu alaihi wasallam. Yani yasikia vibaya, imepita muda, na ni jambo la ubinadamu kwamba mmoja wetu lazima akidhi haja zake. Ukila utaenda msalani, utaenda chooni ukidhi haja zako, lakini ukitoka nje ujue ndani ya choo huruhusiwi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na because of that short time, na umeenda kwa dharura, watoka nje wasema ya Rabbi nisamehe, imepita muda sijakutaja, ghufranak. Na hii ni marhala ambao hata ulama wameweza kufika biidhnillah.
Marhala ambayo mtu hajali kukaa na watu, hajali kutokaa na watu, ye ni mtu anaenjoy kukaa na Mwenyezi Mungu. Yani roho yake imefika daraja ya ihsan kiasi cha kuwa yani hajali afungwe asifungwe, awe peke yake awe na watu. There are some people they've reached this level. Miongoni mwao ambao tutatarajia amefika level hii ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Asema inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-ukhra au lam yadkhul jannata al-akhirah. Asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, katika hii dunia kuna janna, na usipoingia katika hii janna hapa duniani, ya akhira pia hautaingia. Akusudia nini? Ni janna ambayo imefungamana na ladha na utamu na hisi unapokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia pindi imani yako inapopanda, pindi unapokaa mbali na madhambi, pindi unapofanya yale Allah anayoyapenda, kuna kitu unahisi ndani ya moyo wako. Wallahi, ukipewa dunia yote hautaweza kupata furaha unayopata furaha katika hiyo utamu unayohisi. Na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah asema hiyo ndo janna katika dunia hii, janna katika dunia hii ndo hiyo. Usipoingia katika hiyo janna, basi ujue pia katika akhira hautaingia katika hiyo janna. Na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipokuwa ni mwenye kufungwa na kuteswa, akasema maneno yake mashhur, akatiwa ndani ya jela na maadui zake, wakamfungia ndani. Alikuwa akisema faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahmatu wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Alikuwa akirudia aya hii asema, hawa wameacha mlango, mimi niko kwa rahma na yeye ndo amefungiwa ndani, na wao wako katika adhabu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akisema ma yasna'u a'dai bi, maadui yangu watanifanyia, maadui wangu waweza kunifanyia nini mimi? Ana jannati wa bustani fi sadri, janna yangu na bustani yangu na raha ninayopata haijafungamana na mimi kukaa na watu, haijafungamana na mimi kuishi katika nyumba kubwa. Janna yangu na bustani yangu iko katika kifua changu. Aina ma dhahabtu fahiya ma'i, popote ninapoenda janna yangu iko na mimi. Ana katli shahada, waweza kunifanyia nini maadui yangu? Wakiniua mimi ni shahid. Wasijni khalwa, wakinifunga basi kule nitakaa peke yangu nizungumze na Allah na nimwabudu Allah vizuri. Wanafi siaha, na wakiamua kunifukuza katika nchi, waniambia toka katika nchi hii, hakuna shida, kote ninapoenda nitakuwa ni tourist, nitakuwa nafanya na kuzunguka katika dunia. Wa kana alayhi rahmatullahi yaqul inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Katika dunia hii kuna janna, ikiwa mtu hataingia katika hiyo janna hapa duniani, basi pia hiyo janna ya akhira hataingia. Mtu akifika hii marhala al-ihsan, kando na malipo ya akhira, hapa duniani kuna malipo atapewa. Nitataja tano kumalizia, tufunge darasa yetu ya maudhui ya al-ihsan. Jambo la kwanza, mtu akiwa na ihsan. Ihsan tumesema badlul khair, kufanya khairi, na pia itqan, kuifanya kwa ukamilifu, to perfection. Ukiwa katika hali kama hii, malipo ya kwanza ni kwamba naye Mwenyezi Mungu atakulipa mazuri. Mwenyezi Mungu asema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Ukifika daraja hii ukafanya mazuri, naye Allah atakulipa mazuri. Ukaifanya mazuri kwa kukamilisha, ukaifanya kwa ukamilifu, bil itqan, to perfection. Ikhwani fillah, ukafanya kwa ikhlas, ukafanya ukifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafanya kana kwamba wamuona Mwenyezi Mungu, na kama humuoni basi angalau yeye kuona, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu yaniona, ikakupelekea wewe kuifanya kwa ukamilifu, basi ujue kwamba naye Allah atakulipa mazuri. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Malipo ya pili unapofika daraja ya ihsan, mahabbatullah, mahabbatullah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambayo itamfurahisha mwanadamu kama Allah akupende. If Allah loves you, Mwenyezi Mungu akikupenda na usipate mapenzi ya wengine, hauna hasara, umepata kila kitu. Na ikiwa watu wakupenda na Mwenyezi Mungu hakupendi, umekosa kila kitu. Na mahaba ya Mwenyezi Mungu hiya ghaya. Mwenyezi Mungu kukupenda ni jambo ambalo mimi na wewe lazima tulikusudie. Ukisikia ukifanya hili Mwenyezi Mungu atakupenda, ukifanya hili Mwenyezi Mungu atakupenda, kimbilia, fanya, kwa sababu Allah akikupenda atakushika mkono mpaka uingie janna. Allah akikupenda atakuhifadhi mpaka uingie janna. Allah akikupenda atakuwa na wewe katika kila hali, na katika njia ambayo Mwenyezi Mungu atakupenda na katika mambo ambayo yatakupelekea upate mapenzi ya Allah ni uwe katika ihsan, ufike katika daraja hii na ufanye wema na mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, fanyeni mema, fanyeni mazuri, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda almuhsinin. Katika malipo, mtu akifanya mema na mazuri na akafanya kwa ukamilifu, basi Mwenyezi Mungu atakulipa duniani na akhera. Katika zawadi au malipo unayopata, Allah atakulipa dunia na atakulipa akhera. Kwa ushahidi wa Qur'an, Mwenyezi Mungu asema, faatahumullahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu atakulipa mazuri duniani, atakulipa mazuri akhera, na Mwenyezi Mungu yapenda wenye kufanya wema. Katika mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia wenye kuwa katika daraja ya ihsan, wakafanya mema na mazuri kwa ukamilifu namna anavyopenda Mwenyezi Mungu, basi ajue ya kwamba ataepushwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu katika akhera, na atakuwa ni mwenye kupata kuingia janna na kuona uso wa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Hiyo ni nukta ya kwanza. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah, wala hawatakuwa ni wenye kudhalilishwa kesho akhira. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Hii ni malipo. Na ya mwisho, ukifika daraja ya ihsan na ukafanya mazuri na ukafanya mema na ukafanya katika hali, ukafanya yale mazuri kana kwamba Allah anakuona, ukaifanya kwa ukamilifu, kwa ikhlas wa mutabaa, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe, na Mwenyezi Mungu atakunusuru, na Mwenyezi Mungu atakusupport, na Mwenyezi Mungu hautakuwa na shida ila atakuwa na wewe. Hautataka jambo ila Mwenyezi Mungu atasimama na wewe. Hautapata mtihani ila Mwenyezi Mungu atakusupport. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yuko na wacha Mungu na yuko pamoja na wale ambao wanaofanya mema na mazuri. Ikhwani fillah, sote hapa duniani tuko siku mbili tatu, na tukiwa hapa lazima tutapata kuonjwa, na hakuna njia wewe kufaulu hapa duniani katika mambo yako ila Mwenyezi Mungu kuwa na wewe. Na katika zawadi na malipo Mwenyezi Mungu atamlipa mtu akifika daraja ya ihsan ni kwamba Allah atasimama na wewe. Na wallahi Allah akisimama na wewe humhitaji mtu yoyote. Na wallahi watu wote wasimame na wewe na Mwenyezi Mungu hayuko na wewe, hilo jambo halitafaulu. Shi'tam abait. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukamilishie imani yetu, Atufikishe daraja ya ihsan. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan na atuwezeshe tuweze kufanya khairi. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, wafiqna fihi siyam wal qiyam wa salih al a'mal. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka bisu'i ma 'indana. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka bisu'i ma 'indana. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka bisu'i ma 'indana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma yassir umurana, Allahumma farij humumana, Allahumma nafis kurubana, Allahumma aslih halana, Allahumma barik lana fima a'taytana, Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma wafiqna lima huwa khairun wa salahu lidinina wa dunyana wa akhiratana. Allahumma ighfir lana wa liabaina wa liummahatina wa liman lahum haqqun alayna. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, faghfir lana maghfiratan min 'indik, fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-huda, Allahumma inna nas'aluka at-tuqa, Allahumma inna nas'aluka al-afafa, Allahumma inna nas'aluka al-ghina. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal-hazan, wa na'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal, wa na'udhu bika min al-jubni wal-bukhl, wa na'udhu bika min dala'i ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka bisu'i ma 'indana. Allahumma la tahrimna khayra ma 'indaka min su'i ma 'indana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir jami'a amwat al muslimin. Allahumma ighfir jami'a amwat al muslimin. Allahumma ighfir jami'a amwat al muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma jazi hasanatihim bi ihsana wa sayyi'atihim 'afwan wa ghufrana wabdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim وادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب النار وعذاب القبر. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. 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 اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا.
Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.